Manga, sikiza kwa makini.
Mbio mbio mwendo angiri.
Wazee wamesema ikatokea kwa bahati nzuri umechumbiwa na Muhaya msi.
Kimbilia hapo mbio mbio.
Unatakiwa ukimbilie kwa sababu Muhaya msee ana mbili.
Mwaya anakuja na acha 500,000 hapo mezani, anataka chakula chake cha mchana.
Si ndio?
Embe.
Na wakasema ikatokea umeona na Msukuma msee.
Msukuma anaga washauri, anaweza akamkasaki asubuhi akaamua kufika hapo kichumini akapandisha ghorofa 30 hapo.
Si ndio? Si ndio?
Embe.
Bila kuuliza.
Embe.
Lakini wamesisitiza wakasema hivi, ikatokea Manga umekuja kuchumbiwa na Msambaa.
Msambana mbili.
Wamesema Msambaa akija hapo mtandike fagio la hapa hivi.
Akimbia ondoke sake.
Kwa sababu Msambaa ana tabia moja mbaya.
Embe.
Msambaa akiwa mjini anamenya machungu yake msee anakuja mbio mbio mwendo wa ngiri anawahi hapo nyumbani msee.
Anakwambia tukatengeneza familia.
Si ndio?
Embe.
Akifika hapo watoto watakuja kuwa wengi hapa, tunataka tu 30 40.
Au ukawa mlemavu wewe.
Si ndio?
Embe.
Wakasisitiza tena wakasema hivi, Mpare akikuchumbia kimbia mita 200 mpaka yani kimbia mpaka mguguse hapa.
Anafaa suti anafunga vifungo mpaka hapa wewe.
Yaani akitokea kwamba utafikiri ni Musa Madini, kumbe ni Musa Tangawizi mkubwa msi.
Yaani anatokea kwa mbali kadiri anavyozidi kuja unajua ni mtu.
Kumbe ni Goromiko msi.
Haki ya Mungu tutakujia.
Si ndio?
Mpare kama ni maruhusa tu.
Na tunakueleza Mpare anauza ndoo ya tangawizi shilingi 300 mpaka tutakulia hapo.
Sasa mpaka ije fike 5,000 ni leo wewe.